Ndugu zangu, kwa majina naitwa Saleh Darus, ni moja katika wafanyakazi katika benki ya Amana tawi la Dodoma. Kwa niaba ya uongozi na meneja wa Amana Bank tawi la Dodoma, Mr. Othman Julius, amenituma kwenu kuwasilisha kwa niaba shukrani zetu za dhati katika kushirikiana pamoja. Kama unavyojua, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu, na Mwenyezi Mungu anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, shirikianeni katika mema na wala msishirikianeni katika mabaya. Hivyo sisi kama Waislamu kwa pamoja tumeshirikiana, na hakuna mbora zaidi katika Waislamu isipokuwa yule anayemcha Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, anasema katika Qur'ani kwamba mbora wenu ni yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama Amana Benki ni benki ya Kiislamu ambayo ni benki ya kipekee kabisa Tanzania inayotoa huduma moja kwa moja pasina kuchanganya na huduma zingine za riba. Kwa hiyo moja katika jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zinazofuata misingi ya sharia ya Kiislamu ndani ya ofisi zetu, lakini pia na katika jamii. Na leo hii tumekuja katika kituo hiki kwa ajili ya kushirikiana na ndugu zetu ili tuweze kufarijiana, kujuana na kupeana mioyo na kujua kwamba hamko peke yenu. Amana Benki katika majukumu yetu mojawapo ni kushirikiana na jamii, ni moja ya majukumu yetu, na sisi tunategemea Mwenyezi Mungu atulipe badala katika hili, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kana Allahu fi auni al-abdi kama kana al-abdi fi auni akhihi, kwamba Mwenyezi Mungu anaishi na binadamu au anamfanyia binadamu kama yeye yule binadamu anavyomfanyia binadamu mwenzie. Kwa hiyo sisi tunategemea katika hili kwamba kuna fadhila nyingi zitapatikana. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunawashukuru sana kama Amana Benki, lakini vile vile Amana Benki ipo kwa ajili ya kushirikiana na jamii. Moja katika huduma zetu za kijamii, tuna akaunti mbalimbali ambazo kwa wale ambao wana watoto wadogo, lakini vile vile kwa wale Waislamu ambao wanahitaji huduma za haja na umra, tunazo akaunti maalum kwa ajili ya haja na umra. Lakini vile vile tuna akaunti ya zakati ambayo sisi tuna jukumu la kukusanya na kuzitoa zaka hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaamini leo hii tumefahamiana, tumefurahi kwa pamoja. Basi katika mazungumzo yetu ya kijamii tunaweza sasa kuwa mabalozi kuhakikisha benki yetu inafahamika, ili na sisi sasa tuendelee kushirikiana na watu mbalimbali. Kwa hiyo ningesema alkhairul kalamu ma qalla wa dalla, maneno bora ni yale ambayo ni mafupi yenye kueleweka. Sisi leo hii tunawashukuru sana kwa kuacheni muda wenu. Sio kila mtu anayealikwa au sio kila mtu anayeombwa anakubali. Kuna mwingine atakuomba, bwana naomba nije kufuturu na wewe, lakini atakwambia bwana hapana, ataona aibu na vitu kama vile. Lakini tunashukuru Amana Benki kupata fursa hii na kushirikiana na nyinyi. Tuwatakie Ramadhani karimu.
Kwa majina naitwa Mwajuma Isa Jori, ni mkurugenzi wa kituo cha Swadik Development Foundation Orphanage Tanzania. Nawashukuru sana Amana Benki kuja kwetu katika kituo cha Swadiki. Kwa kweli nawashukuru sana. Niwashukuru viongozi wote wa Amana Benki, lakini pia wafanyakazi wote wa Amana Benki. Kwa kweli hakika leo sisi tumefarijika sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mikono inapokezana wema. Nasi tumeshukuru sana kwa hili ambalo mmelifanya leo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nasema asanteni sana sana, Mwenyezi Mungu awabariki Amana Benki, na salamu zetu Mwenyezi Mungu muweze kuzifikisha kwa wengine, na wale wote ambao wana uwezo kufanya kama Amana Benki walivyofanya, tunawakaribisha sana sana katika kituo cha Swadik Development Foundation Orphanage Tanzania. Karibuni sana, karibuni sana. Kituo kiko katika kata ya Ipagala, mtaa wa Mlimo Kusini, njia ya Waziri Mkuu. Tunawakaribisha sana. Ofisi zetu ziko maeneo, tuko karibu na Royal Village. Karibuni sana. Tunawaomba sana sana wale wote ambao ni wadau wetu. Kwa sasa tuna kiwanja ambayo tuna eneo letu liko Ilazo Extension, linahitaji ujenzi.
Mabweni ya watoto wa kiume na wa kike. Kwa hiyo tunaomba sana muwe mabalozi katika hili, tunahitaji michango yenu, na pia katika Amana Benki tunaomba ufadhili wenu katika hili.
Othman Maskwele ni meneja wa tawi la Amana Benki tawi la Dodoma. Na of course ni mambo yetu ambayo tunafanya kila mwaka. Tunaangalia watu ambao ni hasa wahitaji, kwa sababu unaweza ukaandaa tukio la iftari ukapeleka kwa watu ambao wana uwezo, ambapo sasa kama ni baraka basi haziwi zile baraka ambazo utapata baraka, lakini kwa maana ya baraka zile ambazo ni nyingi lazima uende kwa watu ambao ni wahitaji. Kwa hiyo miongoni mwa wahitaji ambao wako Dodoma tukaona kituo hiki ni miongoni mwao. Na nafikiri tangu tumefungua tawi letu la Dodoma kila mwaka tunafanya hivi, na huu ni mwaka wa tatu. Of course wakati mwingine inakuwa ni ongezeko la bajeti, kwamba mwaka wa kwanza bajeti ilikuwa ndogo, kadiri ya mwaka inavyoenda tunaangalia na mahitaji na gharama za bei na nini, utakuta bajeti inaongezeka. Lakini vile vile kwa maana ya kuja na kufutari na watoto wenyewe, huu ni mara ya kwanza tunafanya tangu tumekuja Dodoma. Miaka mingine ilikuwa tunakuja tunatoa iftari, wenyewe wanaendelea kupika na nini, lakini tukaona kwamba ile hatui karibu sana na walengwa wenyewe. Lakini mwaka huu tukaona tuje moja kwa moja tufuturu nao pamoja. Nafikiri hilo ni miongoni mwa mabadiliko ambayo tumeyafanya. Amana Benki ni benki ambayo inatoa huduma zake kwa kufuata mfumo wa Kiislamu. Na kwa Tanzania ndio benki pekee ambayo inafuata kikamilifu ule mfumo wa Kiislamu. Wenzetu wengine wana tunaita Windows, kwamba partly wanafanya conventional banking na partly wanafanya Islamic banking. Sisi Amana Bank ndio benki pekee ambayo inafanya fully Sharia compliant bank. Kwa hiyo kwa kifupi sana, Islamic Bank ni benki ambayo miamala yake haina riba na miamala yake inaelekea maeneo ambayo hayamchukizi Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba kwa mujibu wa dini ya Kiislamu vile vitu ambavyo ni halali vyote ndio ambavyo tunaweza tukavisupport sisi.